Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Sabbath. Karibu ni wapashe kwa lugha ya Kiswahili yale ambayo yametendeka. Kwenye hii kanda ninawaomba please muweze kumark register kwa kuniambia sehemu ambayo unanitazama kutoka kwayo. Kama uko nchini Kenya, niambie mkoa wako, niambie town ama uniambie county. Kama upo nje ya taifa la Kenya, wewe niambie tu taifa ambalo ulipo, kama ni Saudi Arabia, kama ni US, kama ni Qatar, kama ni Canada, kama ni UK, mahala ambapo unajitafutia unga, mark tu register, tusonge mbele. Mpenzi mtazamaji, William Ruto anapaswa kuweza kupata ushauri kwamba hawezi akapigana kabisa na teknolojia. You cannot fight technology and you expect to win. Someone should whisper to President Ruto that he cannot fight social media and win. Social media na kiteknolojia itashinda. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Serikali ya Bwana Ruto imeweza kulazimika kuvunja ukimya wake baada ya kuweza kutangazwa kwamba maelfu ya wananchi wa Kenya wameweza kutuma barua, emails kuelekea taifa la Dutch upande wa Netherlands pamoja na kuelekea upande wa Amerika. Kuelekea kwa taifa la Dutch, Netherlands, Gen Z's pamoja na Wakenya waliweza kutuma barua wakiomba mfalme wa Dutch mwenye anaitwa Willem Alexander pamoja na Malkia Queen Maxima wasikuje. So barua ambazo waliweza kutuma kuelekea upande wa Dutch walikuwa wanaomba kwamba wale viongozi wa Dutch ambao wanapaswa kuweza kukuja mwezi wa tatu katika taifa letu la Kenya wasikuje, wa cancel ile safari yao, ile ziara yao. Na kuelekea kwa taifa la Marekani, Gen Z's pamoja na Wakenya waliweza kutuma barua wakiomba Marekani isimualike Rais William Ruto kuelekea kwa maapisho ya Donald Trump. Trump anatazamiwa kuja kuapishwa siku ya Jumatatu, na Jumatatu I think itakuwa ni tarehe 20 ndio Trump atakuja kuapishwa kuingia mamlakani na Biden aweza kuondoka mamlakani. So Gen Z wakaweza kusema kwamba William Ruto uongozi wake si mzuri, wasimualike. Sababu ambazo ziliweza kufanya Gen Z kumkataa William Ruto asialikwe upande wa US na sababu ambazo ziliweza kufanya Gen Z kuomba Dutch kukatiza ziara yao ambao wanatazamiwa kuja hapa nchini Kenya mwezi wa tatu zinafanana. Mfano, waliweza kuambia Netherlands pamoja na US kwamba Rais Ruto na utawala wake wameweza kuendeleza kitu ambacho kinaitwa abductions, which is a crime against humanity, kuenda kinyume na haki za kibinadamu, extrajudicial killings, crimes against humanity, corruption, intimidation pamoja na mambo mengine kama vile misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Hiyo ndio iliweza kufanya vijana wa Gen Z wakaandika barua kuelekea upande wa Dutch kukataa safari ya Alexander pamoja na Maxima, wakaandika kuelekea Marekani wakikataa William Ruto asialikwe kuelekea kwa hafla ya maapisho yake Donald Trump. So serikali imeweza kukasirika sana na wakatoa ripoti wakiwa wamekasirika. Through a scanting statement from the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs, the government raised the alarm over what it termed as recent cyber activities spreading misinformation and disinformation aimed at undermining the credibility of the Kenya Kwanza regime. The ministry pointed an accusing finger at social media influencers who they accused of spreading online messages and attacks that were aimed at undermining Ruto's government initiatives. So ladies and gentlemen, unasikia ujumbe ambao serikali imeweza kutoa baada ya Gen Z's kuweza kutuma ujumbe kuelekea Netherlands pamoja na Marekani. Wanasema eti kwamba serikali imeweza kugundua eti kwamba kuna mbinu ambayo imeweza kuanzishwa na vijana pamoja na Wakenya kwa kuweza kusambaza habari ambazo ni potovu, habari ambazo Wakenya hawa wanataka kuweza kuzitumia kuvunjia serikali heshima na kuweza kupaka serikali ya Bwana Ruto tope, uaminifu, credibility. Wanasema eti kwamba ile kutuma SMSs kuelekea Marekani pamoja na kuelekea Netherlands, hiyo ni kutaka kuvunjia serikali ya Bwana Ruto ule uaminifu ambao Netherlands iko nao kuja hapa nchini pamoja na Marekani iko nao kuja hapa nchini. Unasikia idara hii ama wizara hii ya masuala ya nchi za kigeni, kwa sababu ndio inasimamia mambo na marubaa za kimataifa, wameweza kuwakosoa vijana wa Gen Z ambao wako na following nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kusambaza arafa mitandaoni ambazo ajenda yake ni kuweza kuharibu serikali ya Bwana Ruto. Ujumbe huo uliweza kusomeka hivi: These activities, initially sparked by genuine protest by Gen Zs, have evolved into organized cyber attacks by a few social media influencers and seek to delegitimize government initiatives, discourage high-level visits, decampaign Kenya Kwanza candidates for international and regional positions, while sending intimidatory message to members of international community. As a way to mitigate cyber attacks, the government announced initiatives were underway to develop technologies that will promote accountability and ethical practices. So unasikia wapenzi watazamaji, serikali hii inasema kwamba mambo haya yaliweza kuanza katika taifa letu la Kenya tangia maandamano ya Gen Z yalipoanza mwaka uliopita mwezi wa 6, ambapo anasema eti kwamba vijana hawa wameweza kugeuka, number 1, kutaka kuhakikisha kwamba serikali hii imeweza kuporomoka, delegitimize, kuporomoka kabisa. Na serikali inasema eti kwamba ajenda ya vijana kwenye mitandao ya kijamii imeweza kugeuka na kuweza kuwakataza wageni wasikuje hapa nchini, serikali isije ikaalikwa katika rubaa za kimataifa. Vilevile unasikia serikali inasema eti kwamba to decampaign Kenyans candidates for international and regional positions. Unajua hapo wanamaanisha Raila Odinga. Kama umeweza kuelewa hii statement, discourage high level visits, decampaign Kenya candidates for international and regional positions. I think hapa wanazungumzia mahala ambapo Gen Zs wameweza kutafuta nambari za marais wote wa Afrika, huku wakiwa wanawatumia ujumbe na emails wakiwaomba wasimpigie Raila Odinga kura, badala yake wampigie yule candidate wa African, yani yule candidate wa Djibouti kura ili kuweza kukua kiongozi wa mwenye ama kuweza kukua mwenyekiti wa muungano wa Afrika upande wa Addis Ababa. Na nielewe wapenzi watazamaji. So serikali ya Bwana Ruto imeweza kukasirika sana. Unasikia? The ministry take on the cyber attacks also came after a concerning report from Dutch media outlet which claimed that the Dutch Foreign Affairs Ministry was aware of Kenyans' discontent with the government despite Ruto extending an invitation to His Majesty.
But also Ruto promised an international community that he is on his way to fulfill the demands of Gen Zs, because aliweza kusema kwamba further the ministry also moved to assure the public and international community that a spate of concerns had that emerged since the anti-finance bill protest will be addressed. So Ruto ameweza kugundua kwamba kitu ambacho kimeweza kuchangia Gen Zs wamekasirika mpaka wanaandika arafa kuelekea Marekani pamoja na kuelekea Dutch pamoja na kuweza kuwaomba marais wa Afrika wasimchague Raila Odinga ni kwamba hajaweza kutimiza zile ama yale matakwa ambayo Gen Zs waliweza kumpea kipindi cha maandamano yao. Because yeye mwenyewe ndiye ameweza kusema hapa hivi kwamba he is ready to address the anti-finance bill protest concerns, kama vile kumaliza corruption, kama vile kumaliza kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money, kama vile kuweza kuwapea vijana wa Gen Z kazi. Sasa let me ask you ladies and gentlemen, let me ask you for God's sake. Ruto anakasirika eti kwamba Gen Zs wanasambaza SMSs online kipindi ambapo Gen Zs hawana kazi. Nimekuwa nikimwahidi, nimekuwa nikimpea advice kutoka hapa kwamba yeye kama anataka kuwaweza vijana wa Gen Z, wacha wapee kazi. Lakini kitu ambacho William Ruto anataka kufanya ni kuweza kubani mitandao ya kijamii kutoka taifa letu la Kenya, which is a misplaced priority. You just address the concerns of Kenyans. Wanataka kazi, wanataka corruption hizi, wanataka kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha. Hapo mtaelewana na wao. Wewe wafanyie kazi, Rais Ruto, fanyia wananchi kazi. Wacha kutangatanga, mara uko hapa, mara uko pale. Wananchi hawatasikia vizuri. Just imagine wananchi wamekosa kazi, lakini siku ya Ijumaa Aisha Jumwa mwenye aliweza kuondolewa kama waziri ameweza kupewa cheo. Hii leo Ijumaa ameweza kuchaguliwa kazi. Millicent Omanga mwenye amekuwa akikataa kazi ya Bwana Ruto amechaguliwa tena kuelekea kwa kazi. Yaani William Ruto anaendelea kurecruit political leaders kuelekea kwa kazi huku Gen Zs wakiendelea kuhangaika. Sasa Gen Zs wakionyesha malalamiko yao online, anaanza kusema oh, hawanitakii mema, oh, sijui nini nini. Let me tell you, you cannot fight technology and you expect to win. It can't happen. It can't happen. What can you tell President Ruto? President Ruto anasema kwamba Gen Zs wanaeneza habari potovu online. Kwani habari potovu ni gani hizi? Kipindi ambapo Gen Zs wanaambia Marekani kwamba msikaribishe William Ruto kwa sababu anawateka nyara wananchi katika taifa letu. Kwani wananchi hawajaitekwa nyara katika taifa letu? Hiyo ni habari potovu kweli? Kuambia Marekani wasimualike Rais Ruto kwa sababu number one, kuna corruption. Number two, kuna misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Si ni ukweli kuna corruption? Kuna matumizi ya mabaya ya hela za wananchi. Gen Zs waliweza kumkataza Malikia pamoja na mfalme wa Dutch wasikuja hapa nchini kwa sababu waliwaambia kwamba there is insecurity, which what were they explaining by what did they mean by saying that we have insecurity? Wanasema eti kwamba wageni wamekuwa wakikuja hapa nchini wanatekwa nyara. Uliona yule Sarungi activist kutoka Tanzania aliweza kutiwa mbaroni nchini Kenya. Uliona Kizza Besigye aliweza kutekwa katika taifa letu la Kenya. So Gen Zs wakasema there is what we call insecurity. Abductions zimeweza kujaa. Sasa wakisema abductions ziko, serikali inasema eti kwamba oh, Gen Zs wanaeneza habari potovu. What can you tell President Ruto? What can you tell Gen Zs?
For me, I can tell Gen Z's to keep on, to keep injecting. Kama Uhuru Kenyatta aliwaambia wapigane, mimi ndio nitakataza Gen Z's. Na mimi naambia William Ruto hivi, afanye kazi, aache kuenda sijui anaenda kubani TikTok, aende kubani YouTube, aende kubani Facebook. That is a misplaced priority. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.